Hapo aliofanyiwa, alofanya, anasema nitatajirishwa na Mungu, kwa maana kuna watu wanatajirishwa na vitu tofauti tofauti, vingine vina masharti makali, vingine vina vigezo na masharti, lakini utajiri wa kweli uko kwake Yesu Kristo ambaye tunasherehekea msimu huu, kunaadhimisha kuzaliwa kwake. Tukio kubwa ni kwamba Yesu alikuja duniani. Na asubuhi ya leo niko na mtumishi wa Mungu kama nilivyokuahidi, tukiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwaka 2020. Tukivuka Jumapili ya leo, tukikutana Jumapili nyingine, jua tuko 2021. Prophet Rolinga niko naye mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na sisi asubuhi ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Habari za asubuhi?
Tunamshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema.
Habari za sikukuu?
Oh, sikukuu imekuwa njema, maana kwa mwaka huu kuona Christmas hii ni neema ya Mungu na mkono wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya Christmas.
Amen, amen.
Na tumeona watu wamesherehekea vizuri na imefika juzi jana, kwa hiyo watu bado wako katika hali ya kisikukuu sikukuu, lakini tunamshukuru Mungu na hali ya hewa ilikuwa kuna joto, lakini Mungu ameleta neema yake.
Ndio.
Sasa hivi tunamshukuru Mungu kabisa.
Amen, amen.
Yeah.
Karibu kwa ajili ya yale ambayo umekusudia leo mtu akapata kusikia na kuyaona.
Amina. Leo mimi kwanza niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu hai, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa maana wewe umekuwa mwema katika maisha yetu, umekuwa mwema katika kila eneo tunaloenda na kuingia. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea msikilizaji na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Chomoza ya Clouds asubuhi hii njema na Jumapili ya mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Leo nafikiri Uncle Sam tunakuwa na kipi zaidi ya kusema somo la shukrani. Leo mimi nimekuja kuongea na Watanzania kuhusiana na kumshukuru Mungu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katika nchi yetu, katika taifa kama taifa, lakini katika ulimwengu mzima. Kwa sisi tukiwa kama Watanzania na wana wa Mungu, ni vyema kumshukuru Mungu kabisa.
Amen.
Kwa hiyo somo langu linaitwa kumshukuru Mungu au faida za kumshukuru Mungu kwa imani.
Okay, okay.
Kuna watu wengi hawajui kwenye kumshukuru Mungu ndiko kuna faida.
Kuja kumshukuru Mungu.
Ndiko kuna faida.
Okay.
Sasa watu wengi wanashukuru wakishaona. Hawashukuru kwa imani kabla hawajaona.
Okay.
Lakini shukurani ya kweli na ya dhati mbele za Mungu na yenye faida ni unapomshukuru Mungu kwa imani, bila kuona, bila kupata, kwa kuamini.
Kwa imani. Bila kupata. Kwa kuamini.
Kwa sababu hata andiko linasema kwenye kitabu cha Waebrania tuliyoizoea hiyo, tuangalie tu hapo haraka, tuangalie Waebrania sura ile ya 11 uone kuna mambo kadha wa kadha. Kuna vipengele kama vitano vya kumshukuru Mungu kwa imani, lakini nitataja vichache. Mstari wa 10, sura ya 11 ukisoma mstari wa kwanza kabisa anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio. Sionekana.
Kwa unapomshukuru Mungu lazima uwe kwanza na uhakika wa mambo unayoyatarajia, unamshukuru Mungu. Una uhakika wa mambo unayoyatarajia ndipo unamshukuru Mungu. Lakini namba mbili, lazima uwe na uhakika kwamba Mungu yupo na anapokea shukurani zako. Huwezi kumshukuru Mungu kama Mungu hayupo. Kwenye mstari wa 6 anasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Imani kupendeza. Amen.
Lazima uamini kwamba unayemshukuru yupo na zile shukrani anafanyaje?
Yupo. Anazipokea.
Anazipokea. Sasa kama unashukuru kwa kuona, maana yake unayemshukuru hayupo. Unashukuru kile ulichokiona. Lakini anayemshukuru Mungu kwa imani hajapata, anamshukuru Mungu na akiamini kwamba Mungu yupo.
Yupo.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu lazima uwe na neno la kusimamia kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya hiki na hiki na hiki. Lakini ndani ya imani, imani imebeba nini? Ufahamu. Waibrania 3 anasema palipo na imani kuna ufahamu, kuna uhakika.
Hakuna mtu mwenye uhakika kama ana ufahamu.
Ndio.
Huwezi kumwambia kichaa
Wakao kwa matatu.
akawa na uhakika. Maanake ndani ya uhakika kuna ufahamu na ndani ya ufahamu kuna uhakika.
Ndio.
Mtu yeyote mwenye ufahamu ana nini?
Ana hakika.
Ana hakika. Ndio maana sura ya 3 ya mstari, sura ya 11 mstari wa Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 anasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Dhahiri.
Twafahamu. Kwa ndani ya ufahamu kuna uhakika.
Kuna uhakika.
Kwa watu wengi sana wameshindwa kumshukuru Mungu kwa sababu wanataka kuona mpaka waone. Unakumbuka wakati wa mfalme Yehoshafati alitanguliza waimbaji wakaimba nyimbo za sifa na wakawa wakishukuru. Unaona kabisa yale makabila wale adui zao ambao walikuwa wa Moabi na Waamoni wakapigana wao kwa wao na mfalme akashinda. Na unajua hiki kizazi cha Moabi na Amoni kilitoka wapi? Kilitoka kwa Lutu. Waamoni walikuwa ni watoto wa Lutu aliozaa na binti yake wakiwa kwenye lile pango, kwenye ile milima, wakati wametoka Sodoma na Gomora pale, mke alipobadilisha akawa nguzo ya chumvi, yule binti akasema sasa tutakaa huko hakuna wanaume.
Nguzo ya chumvi.
Hakuna wanaume. Sasa ni nani atatuzalisha? Basi wakampa kileo mzee Lutu akalewa. Baada ya kulewa ndipo akalala na babaye. Na binti mdogo na yeye akamwambia kesho zamu yangu. Na yeye akalewa, kesho yake akazaa. Ndio huyu wa kwanza akazaa wa Moabi mtoto wa kwanza, na huyu wa pili akazaa, ndio kabila la Moabu na Waamoni ambao walikuja kuisha kile kizazi wakati wa mfalme Yehoshafati.
Waamoni.
Lakini hayo yote yalikuwa ni madhara ya tamaa. Unakumbuka Lutu na Ibrahimu waligombana, akaangalia bonde la Sodoma, akaona linapendeza, akasema mimi naenda huko. Ibrahimu akamwambia no, no, no. Unajua Ibrahimu alikuwa na moyo wa kuona mbele na alikuwa na moyo wa imani, ndio hiki ninachokiongelea.
Moyo wa imani.
Kwa Ibrahimu aliona kugombana kwa mimi na mwenzangu kuna haja gani wakati mimi ninamwamini Mungu.
Ndio.
Umeona? Mimi namwamini nani?
Mungu.
Mungu. Sasa watu wengi leo kumetokea vurugu kubwa sana, wazee wakifariki, kwa watu wanagombania vinavyoonekana.
Ndio.
Nyumba, nini, wanauana, wanapelekana kwa waganga, ushirikina mkubwa na vitu kama hivi. Lakini kama mtu mwenye imani, yeye hata anapoona watu wenzake wanagombana kwa ajili ya kulinda heshima ya familia, yuko tayari hata kuambia mimi naenda kukaa vijijini kabisa huko ndani interior, akawaachia kwa ajili ya ile imani, na akaenda kule interior akafanikiwa.
Akawaachia.
Kwa sababu unagundua Ibrahim alimwambia okay, kwa nini tugombane? Wewe chukua pale unapoona panono. Akaona panapendeza, bonde limejaa unono, majani mazuri, kibichi. Ibrahimu akabaki pale jangwani. Mungu akamwambia angalia mashariki, nenda kaiteke ile nchi. Ilikuwa ni jangwa, jangwa kabisa, na ndio maana mpaka leo Israeli ni jangwa. Ndio maana tunapata kule matunda ambayo yanatokana na jangwa. Kwa Ibrahim akaenda sehemu ambayo ni jangwa, lakini huyu alikoenda kule hakujua kwamba baadaye itaangamia. Ndivyo watu leo ambavyo maisha yanaenda. Watu wengi wanaangalia vya leo, hawaangalii vya kesho, kwa sababu ya kukosa imani. Na hawana, wanasema huwezi kumwendea Mungu hujui yupo. Sababu ukijua Mungu yupo utakuwa na uhakika kwamba mimi hata nikae sehemu mbaya nzito haina chochote, lakini baada ya muda Mungu lazima atabadilisha maisha yangu.
Amen.
Lazima atabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, Yakobo anasema imani bila matendo. Lazima unapomshukuru Mungu ukiri. Ukiri, umeona? Na watu wengi wanashindwa kuchukua ile imani ya matendo. Ni rahisi tu mtu anakuambia naamini, sisi tunaombea watu.
Naamini.
Naamini utapona, unaamini napona. Napona. Lakini wanashindwa kutumia ile lugha. Yule alienda kwa Yesu kuombewa, akamwambia mimi naamini, ila nisaidie kutokuamini kwangu, mtoto wangu apone aliyekuwa na pepo la kifafa na bubu. Kwa hiyo watu wengi wanasema naamini, lakini ukimchunguza aamini.
Amini. Matendo yake yanaonyesha kama anaamini.
Hayaonyeshi. Kwa hiyo tuko katika msimu wa mwaka wa kumaliza mwaka. Hali kubwa kubwa tunayotaka au tunayoongea leo na Watanzania ni kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: nikasikiliza tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao shukurani Mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Unapomshukuru Mungu unapata spirit of restoration. Unapomshukuru Mungu, Mungu anarejesha.
Rejesha.
Mungu anarejesha. Kwa hiyo shukurani pia ndani yake imebeba urejesho.
Okay.
Umeelewa? Imebeba urejesho. Tukiangalia hata Yesu wakati Lazaro amekufa, Yesu akukemea pepo la mauti toka, hapana. Wakati ndio maana hapa Yeremia anasema hivi, mshukuruni Bwana, leteni sadaka za shukrani, kwa sababu nitawarejeshea wafungwa wenu wote waliofukuzwa, asema Bwana. Kwa hiyo maana yake ndani ya shukrani kuna urejesho. Ndio maana unaona Yesu alipoinua mikono yake, aliinua mikono akashukuru. Kwenye kitabu cha Yohana ile 11 mstari ule wa 30 na ngapi pale? Yohana 11, angalia habari za Lazaro, ni habari ambayo kila mmoja anaifahamu. Yohana 11 anasema hivi. Anasema hivi. Kwanza akalia kwa sauti. Yesu akalia kwa sauti. Alivyomaliza kulia akaita, akatoa machozi, alafu akaita kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Lakini pale mstari wa 42 anasema, nami nalijua ya kuwa wewe naisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu. Anasema, umeona? Anasema basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba ninakushukuru. Mstari wa 41 Yohana 11 anasema, Baba ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kwa kuwa umenisikia. Na anasema nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Yaani sio kwamba unanisikia leo. Ninakushukuru kwa kuwa umenisikia leo. Lakini huwa najua, huwa nikikuomba unanisikia. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua andiko la Waebrania ili 11:6 kwamba mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 3 anasema hivi, ukienda kushukuru uwe na uhakika Mungu yupo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anajua baba yake huwa anamsikia. Na anamwambia hata sasa hivi umenisikia. Kwa nini umesikia nini? Shukrani zangu. Hakuomba maombi mengine. Alisema unanisikia. Unasikia nini? Shukrani zangu. Kwa hiyo alipomaliza kusema tu hivyo, anasema unanisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu. Maana yake kulia sio alilia, aliita kwa sauti kuu. Akasema, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda mguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Umeona? Kwa restoration, kwenye nguvu ya shukrani kuna restoration.
Kuna urejesho.
Kuna urejesho. Na ndio maana unaona Yesu, kumbuka Yesu alikuwaga hajawahi kufufua maiti aliyelala kabisa kaburini siku 4. Ilikuwa hamna. Alikuta tu yule binti akakuta amelala, walimweka chumbani akamfufua. Akaenda yule binti Yairo akamfufua. Lakini mtu amekufa, amezikwa, amekaa kaburini siku 4 kwake Yesu. Ndio maana hata alipoambiwa ile mstari wa 35 anasema hivi, Yesu akalia machozi. Yesu alilia mwenyewe machozi. Kwa sababu alikuwa na alivyoona na namna ya mwanadamu akaona hii issue sio rahisi, hii ngoma nzito hii lazima mwenyewe ashuke.
Nzito. Ushuke.
Angalia, mtu amekufa siku 4 yuko kabrini, alichogundua peke yake ni kumshukuru Mungu. Ndio maana Yeremia anasema leteni sadaka za shukrani, mshukuruni Bwana, kwa kuwa nitawarejesha wafungwa wenu waliofukuzwa katika nchi hii, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kwenye kushukuru kuna nguvu ya urejesho ndani yake. Kuna nguvu ya urejesho ndani yake. Watu wengi hawajui. Unaona hata wakati wamekusanyika wale watu kwenye mikate, watu ni wengi, wanaume 5,000 wanaume wanaokula. Yesu alichokifanya alipoinua ile mikate, hakusema naomba mikate iongezeke. Kwenye shukrani pia kuna ongezeko. Mungu anaongeza unachokuwa nacho kidogo. Unapomshukuru Mungu maana yake ni appreciation. Unakuwa umemappreciate kwa ajili ya kila alichokifanya. Sasa watu wengi ili wamshukuru Mungu wanataka waone mambo makubwa yakitokea. Lakini Yesu Kristo alipoletewa ile mikate mitano na samaki wawili, aliinua akasema ninakushukuru. Aliposhusha hivi, Kitu kimeongezeka.
Ndio.
Umeona? Sasa watu wengi sana Mungu anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, nitauzidisha kuwa mwingi kama mchanga wa pwani.
Amen.
Sasa ili auzidishe, anahitaji kusikia sauti ya shangwe, sauti ya shukurani.
Katika ule uchache.
Ule uchache unamshukuru Mungu. Kuna watu leo katika nchi wanatembea bado na barakoa. Kuna watu leo kwenye mataifa hawaendi bado kanisani. Kuna watu bado wako lockdown. Kuna watu bado wanatembea hawana hata kwenda barabarani, hawana hata kwenda kwenye, wengine Christmas wamemalizia ndani, hawatoki. Mungu ametupa neema Tanzania leo tuna wageni wengi, sio tu wanakuja kututembelea, lakini wengine nchi zao zimeshindwa kule, wamekimbilia hapa kupata hata ile ladha ya hali ya hewa na kutoka nje. Watu wamekaa ndani toka mwaka jana, wengine wamekaa toka Januari, wengine toka Februari, hawajatoka mwaka mzima. Umkalishe mtu ndani, hilo ni gereza, linaitwa gereza la ndani kabisa. Mtu hawezi kukaa sawa. Wewe tu hapo Samu, watu walicheza makopo, yani muda mfupi tu watu walianza kucheza matoi ndani watu hawatoki.
Kabisa.
Mtu anaendesha gari vu vu. Sasa niambie mwaka mzima matoi.
Mwaka mzima unaendesha matoi ndani.
Hata basi hilo mshukuru Mungu. Wala hata mshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna miujiza mikubwa sana katika kumshukuru Mungu.
Amen.
Kuna mambo makubwa sana katika kumshukuru Mungu.
Amen.
Huwezi kuona mambo makubwa kama hujamshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Kwa hiyo Jumapili ya leo kuna watu hawajaenda kanisani mwaka mzima.
Ndio.
Leo nenda kanisani ukamshukuru Mungu.
Ndio.
Mwingine alishapoteza hata kanisa gani alikuwa anaabudu.
Ndio.
Wala hawana haja ya kuhangaika. Waje tu Omega hapa Afrikana, jirani tu.
Ndio. Ndio.
Waje kumshukuru Mungu, tuungane pamoja kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Na kama taifa la Tanzania, watu wengi sana kwenye mikesha ya mwaka mpya wanaenda, ndo wanaenda kulewa, ndo wanaenda kunywa pombe, ndo watu wanashangilia mabaa.
Ndio.
Kumbuka, ufunguo unaofungulia mlango sio ndo huo huo ufunguo utakaofunga mlango.
Rudia hiyo sentensi.
Ufunguo unaotumia kufungulia mlango ndo huo huo ufunguo unatumia kufungia mlango.
Ndio. Go deeper.
Kwa kama umefungua mlango baa, ujue mwaka mzima utakuwa unafungulia tu.
Umefungulia.
Lazima utakuwa unapoteza. Kama umefungulia mlango ndani ya kanisa, ujue mwaka wako wote utatembea na Mungu. Kwa sababu huwezi kufungia mlango ufunguo wa Benzi ukaenda kufungulia mlango ufunguo wa RAV4, haiwezekani.
Ndio. Mlango unaofungulia, funguo unaofungulia ndio ule uliofungia.
Ufunguo unaofungulia ndio huo huo utakaofungia.
Okay.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo kama unaufungua mwaka, wengine ndio klabu wanalewa mpaka wanapoteza fahamu, ujue mwaka wote utapoteza.
Anapoteza tu.
Unaenda sijui ndio unaamua, yani kama ni ndio unaenda kubeba na mume wa mtu mwaka mzima utabeba.
Utabeba tu.
Yani wewe hata kama ulikuwa ni binti unatarajiwa ndoa yako Mungu ameipanga 2021, lakini kama umefungua mwaka ukiwa uko guest au hoteli na mume wa mtu na nini, maana yake mwaka mzima umemzuia yule mume wako wa hatima kuja kwako. Muda wote utakutana tu na hao. Kwa nini? Kwa sababu namna ulivyoupokea ndivyo itakavyokuwa. Na kitabu cha Isaya 22:22 anasema ufunguo wa Daudi umeweka mabegani mwako, nawe nimekupa kufunga na kufungua.
Na kufungua.
Kwa hiyo kama umeufungua mwaka, kama umeufunga mwaka kwa namna ya uovu na ukaufungua mwaka kwa namna ya uovu, maana yake utaufunga tena katika namna hiyo hiyo.
Kwa namna ya uovu.
Lakini unaweza ukaamua kwamba niliufungua mwaka 2020 kwa mambo mabaya na ufunga kwa mabaya, alafu nafungua kwa mazuri, utashangaa mambo makubwa yanatokea.
Fungua kwa Amen.
Kwa hiyo huu leo tarehe 27,
Ndio.
yani leo ni tarehe 27 kabisa.
Ndio.
Watu wengi sana walitakiwa waende mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kwa shukrani kabisa.
Kwa shukrani.
Bila hivyo sio akili zako.
Ndio.
Miujiza mikubwa iko kwenye shukrani. Leo watu wengi wanaenda kusherehekea, wamesherehekea Christmas, watu wamesafiri, wana t-shirt oh Christmas family na nini, lakini wanasahau kwamba Christmas ni kitu cha kawaida. Kuzaliwa kwa Kristo haikuwa jambo ambalo lilikuwa kwa Wayahudi, ilikuwa ni sherehe. Lakini leo Christmas imetumika vibaya. Lakini Yesu alizaliwa kwa ajili ya ukombozi. Alizaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na unajua Yesu haiandikwi tu kwamba amezaliwa kwenye Luka tu na Mathayo na Marko kama zinavyoeleza. Hapana, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa toka nyakati za Ibrahim. Ndio maana unaona Mungu alimwambia Ibrahim kwamba hivi, katika uzao wako nitakuwa huyu Ismaili nitambariki, lakini agano langu nitalifanya imara na Isaka. Na Isaka akapelekwa pale kama sadaka kwenye milima ya Moria. Umeelewa? Alipofika kwenye milima ya Moria, Ibrahim anataka kumtoa, malaika akamwambia angalia pembeni yako kuna nini? Kuna kondoo.
Akachukua yule kondoo ndo akamteketeza. Yule kondoo ilikuwa ni ishara ya mwana kondoo. Ndio maana leo Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aliyechukuaye dhambi zetu. Kwa hiyo Christmas sio tu ni kitu tu, hapana, kiliandaliwa toka nyakati za mwanzo.
Okay.
Yaani kuanzia kitabu cha Mwanzo Yesu alishaandaliwa kuzaliwa.
Amen.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sana ninachowaombea sisi wote wa Tanzania tuna sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Tuna sababu kabisa ya kumshukuru Mungu. Tuna kila jambo.
Tarehe 31 Omega kuna nini pale?
Wow. Tarehe 31 kwanza kabisa tulikuwa na ujenzi wa madhabahu.
Okay.
Madhabahu yetu kuna maono ambayo tulikuwa nayo, lakini kutokana na uanzaji wa huduma ilikuwa inashindikana kwa sababu ya gharama. Lakini Mungu ametusaidia mwaka huu na mapito yote tuliyopitia, Mungu ametusaidia, tumeweza kujenga madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo tunaizindua ile madhabahu ambayo itakuwa ni madhabahu ya tofauti kabisa.
Okay.
Tofauti kabisa.
Okay.
Sababu pale tumejenga kama mfumo ambavyo kiti cha enzi kinaelezewa. Kwa pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu kuna mto, kuna maji ya uzima, kuna miti, kuna nini, kulikuwa na utukufu fulani hivi. Kwa pale madhabahuni kuna vitu vingi sana, ikiwepo water flows, nini, maji na vitu vingi sana. Na yale maji ni maji yaliyoko pale madhabahuni muda wote yanazunguka.
Okay.
Lakini tunakumbuka wakati wa Bethsaida mtu aliyekuwa amepooza aliambiwa pita kwenye kile kinani cha Bethsaida alafu akaponywa. Kwa hiyo yale maji ya madhabahuni pia kama kuna mgonjwa, so tu kwamba maji ya nani, watu wa nani, tunamchotea yule mgonjwa pale pale madhabahuni kunywa na atapona.
Huh?
Yes.
Okay.
Yaani pale pale tena siku hiyo hiyo ya mkesha, yule anayehudhuria ndio itakuwa yeye ataenda kwa kikombe chake pale madhabahuni, ataweka kwenye koki atakunywa, alafu aone mwaka 2021 utakavyokuwa.
Utakavyokuwa.
Itakuwa ni ya tofauti kwa sababu maji hayo yatakuwa yakitiririka muda wote pale madhabahuni. Na madhabahu unajua ambavyo ina utukufu na imeombewa sana.
Okay.
Kwa hiyo maji yatakuwepo muda wote, na yule anayehudhuria mkesha huu atakinga mwenyewe kwa kifaa chake, atakunywa.
Amen.
Lakini licha ya hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapambano yote ya kama taifa na nchi yetu ya Tanzania, na tumechukua waimbaji kadha wa kadha. Tutakuwa na Upendo Nkone dada yetu, na tutakuwa na Solomoni Mkubwa,
Huh?
mwingine mwimbaji anaitwa Mchungaji Pablo.
Ndio.
Tutakuwa na praise team, tutakuwa na, nimeambiwa tena tuna Tumaini Jipya Choice.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tuna watu tofauti, wachungaji kwa ajili ya kuja kuweka wakfu, wachungaji wakubwa ambao hata hapa nisingependa kuwataja.
Okay.
Lakini wewe, yani mkesha wa mwaka mpya huu pale Omega, kuna kitu kikubwa sana kimeandaliwa. Kuna kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa tukishiriki vitu kadha wa kadha, entertainment, na mkesha unaanza saa 2:30.
Okay. Usiku.
Tunafungua saa 2:30 usiku. Tutakuwa na viongozi mbalimbali tu ambao tumewaomba Wakristo wenzetu ambao pia ni viongozi wa serikali ambao tunaamini tutaomba nao kusimama kama niaba ya serikali, tukiomba kwa ajili ya amani ya taifa letu.
Okay. Amen.
Kwa hiyo tutakuwa pale na mkesha unafunguliwa saa 2:30. Na tumepanga utaratibu. Watu wengi wanasema hatuna nini, hatuna usafiri, hatuna nauli. Kwa hiyo tumeweka gari moja kule Bunju litakusanya watu wanaotokea Bunju mpaka pale Afrikana. Sababu kanisa letu liko pale Afrikana roundabout.
Okay.
Kuna kibao unakuja kama barabara ya kuja kwa Mwamnyange aliyekuwa mkuu wa majeshi mstaafu. Kuna magofu ya Siblings, au ukiulizia tu kwa Prophet Rolinga, kwa Nabii SS Rolinga au kanisa la Omega. Mtu yeyote bajaji, kuna picha zangu kwenye bajaji, nadhani ulishaona. Kuna picha kwenye bajaji, kuna watu wa bodaboda wanakufikisha vizuri. Na wengine magari itakuwa inatokea Kimara, Mbagala, kule Gongo la Mboto. Kwa hiyo yote haya itakuwa ni lengo la kuwarahisishia watu kuja kwenye mkesha. Lengo wote tujumuike kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa. Lakini leo tuna ibada kubwa napotoka mahali hapa.
Okay. Ndio.
Inaitwa ibada ya shukrani, kama somo lililofundisha kumshukuru Mungu kwa imani.
Okay. Ndio. Kabisa.
Na wagonjwa, usiingie mwaka ukiwa unaumwa. Unaweza kuona matukio mengi yalitokea hapa. Nimekuwa nikileta shuhuda nyingi sana. Watu wamepasuka vichwa wanapona. Kuna kaka mmoja alikuja amepasuka kichwa, kimeunga, leo nywele zimeota, ukimuona nywele hata wewe kasha kuzidi kabisa.
Do?
Nywele zimeota kabisa, fuvu lilipasuka mpaka amebonyea. Kuna watu walikuwa wana kansa. Wengine walikuwa na kidonda kimeoza mwili mzima, kidonda kwenye mguu wote umeoza. Umeona shuhuda nyingi kupitia Hapa nimeleta shuhuda nyingi sana. Kuna watu walikuwa wana kansa. Dada mmoja yule dada Naomi Komanya alikuwa Marekani kule ana attend kliniki akaponywa kansa. Kuna watu walikuwa wameshakatwa maziwa, lakini leo wote wamepona. Sasa wale walioko nyumbani, wako mikoani, kitu kingine kikubwa, watu wote wa mikoani au na wageni wote wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Nitafanya mkesha mpaka karibu saa 9, lakini kesho yake nataka kumuona mtu mmoja mmoja, hata kama wako 1000. Nitamuona mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3:30 mpaka saa 8.
Okay. Okay.
Mtu mmoja mmoja. Usikubali kumaliza tarehe 1 uende tarehe 2 ukiwa na machozi. Kwa hiyo watu wote wanaotokea mikoani nitawapa sana nafasi kubwa na upendeleo watu wanaotokea mikoani. Tumepokea simu nyingi sana kutoka mikoani na wanatoka mbali. Kwa hiyo yeye aliyoko mikoani leo ni tarehe 27, kesho anaweza kusafiri, tarehe 28 anaweza kusafiri, tarehe 29 anaweza kusafiri, tarehe 30. Na hata kama ana sehemu ya kukaa pale kanisani kuna sehemu tumeandaa watu wanaweza kulala tu.
Okay.
Wakakaa pale siku 2 3 wakapata chakula. Kwa hiyo baada ya mkesha nitakuwa na utaratibu wa kumuona mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3:30 bure. Bure, sio sijui kuna kiingilio, sijui kuna kulipa. Mtu asije akakwambia unatakiwa ulipe 50,000 kumuona mtumishi wa Mungu. Tulipewa bure, tunatoa bure. Na sisi tunaitwa ni watumwa wasiokuwa na faida.
Amen.
Kwa hiyo hatuna kiingilio chochote, hakuna kuniona kwa hela yoyote. Kwa hiyo nitamaliza mkesha, nitapumzika masaa mawili matatu. Asubuhi najiandaa na namuona mtu mmoja mmoja, na kwa maombezi, ushauri na maombezi. Watu wote wanaotokea mikoani, nje ya nchi na wanaotokea ndani ya Dar es Salaam pia, ambao watakuwa kwenye mkesha wageni mara ya kwanza. Wale wenyeji nishawahudumia sana, lakini hiyo ni special service kwa ajili ya wageni waliohudhuria mkesha. Sio yule aje kesho yake, yani akuje mkesha. Anasema mtamjuaje? Lipo Roho wa Mungu anasema wewe hukuwepo mkesha, umekuja tu saa 4. Kwa hiyo kuanzia saa 3:30 mpaka saa 7:30 tutakuwa naona mtu mmoja mmoja. Na wengi wanajiuliza namna ya kufika. Kufika tu ni rahisi. Kwa magari yote yanayoenda Tegeta, Bunju, Tegeta Nyuki, Bagamoyo, unashukia kituo cha Afrikana. Sio Afrika sana. Watu wengi wanachanganya wanaenda Sinza. Na pale Afrikana kuna kanisa lingine karibu na kituo liko chini. Kanisa letu aliko eneo la ya stand. Ukishuka tu uje mpaka kwenye mataa ya ile barabara inayoenda White Sand. Na kwenye mahoteli kule White Sand inashuka kuenda Mikocheni inarunga pale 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 kwenye roundabout ya mataa pale. Ndo kanisa letu, unashuka na ile barabara unafika. Ama kuna namba za simu ambazo zimekuwa zikitajwa mahali hapa, 0719 38 30 33. Ndani nitarudia 07, na hivi tunavyoongea tayari yupo mtu ambaye anapokea simu na anaweza kukupa maelekezo unayetoka mikoani, unayetoka nje ya nchi, na hii namba tayari ina WhatsApp. Kwa hiyo pia unaweza kama uko nje ya nchi, maana tumepata watu kutoka Marekani wanaangalia hiki kipindi, wanafuatilia Chomoza. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana, kinafika mbali sana. Kwa hiyo unaweza ukapiga 0719 38 30 33. Lakini pia tuna namba ya kutuma message, ingawa wengi wanaipiga. Ni message ya kawaida na message za WhatsApp. 0764 71 alafu 89 49. 0764 71 89 49. 0764 71 89 49. Kwa hiyo ni mkesha ambao na bahati nzuri nimeshamwalika hapa kaka Samu hapa, lazima tuwe naye kwenye huo mkesha, na inawezekana akakuletea matukio yote tarehe 3 hapa hapa live kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tutakuwa na mkesha mzuri, tunakukaribisha sana. Lakini wewe ambaye uko nyumbani ni mgonjwa, hauwezi kabisa kutembea, hauwezi kabisa, umelala kitandani, wengine wamepooza, wengine wana ugonjwa ule wa ngozi una kama magamba fulani, umekaa muda mrefu, wengine mko Muhimbili pale, mko Ocean Road, mko Bugando, mko KCMC, wengine mko ndani mmewaficha wagonjwa wenu, mmewakatia tamaa, mmetoka mkaenda kula kusherekea sikukuu, lakini umemwacha mama yako mzazi akiwa na hali mbaya, umemwacha baba yako mzazi akiwa na hali mbaya. Jambo moja tu nalokuambia, Yesu hajawahi kushindwa kitu. Wakati wanaenda anasema yote yanawezekana kwenye Luka sura ya kwanza anasema yote yanawezekana, ule mstari wa 37 anasema yote yanawezekana kwake yeye aamini, na yote yanawezekana, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo naomba uchukue hatua ya imani kabisa, chukua hatua ya imani. Watu wengi sana wameponywa, watu wengi sana wamefunguliwa, watu wengi sana wamekuwa huru. Chukua hatua ya imani hapo ulipo.
Beba huyo mgonjwa wako, hata kama hawezi hata kutembea, hata kama hawezi hata kukaa, mbebe kwenye godoro. Watu wameletwa kwenye magodoro na wakaponywa. Beba mtu huyo kwenye godoro, mlete pale kanisani. Naamini Yesu Kristo aliyemuinua yule aliyekuwa ameparalyze miaka 38 pale kwenye kisima cha Bethsaida. Huyo Yesu Kristo leo hata kuja mwenyewe, anatutumia sisi watumishi wake, kwa sababu Mtume Paulo anasema si mimi bali Kristo ndani yangu. Anatutumia sisi watumishi wake kuweza kufanya kazi yake hapa ulimwenguni. Kwa hiyo Yesu atamuinua na atamponya. Na tarehe 31 njoo na wagonjwa wote ambao wameshindikana mahospitalini, wamekatiwa tamaa kabisa, alafu utaona Mungu ambavyo anakupa furaha na wewe na familia yako, na anabadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana. Na unaweza ukapokea tu haya maombi, au ukashika skrini yako, ukashika skrini yako ya simu, au ukashika skrini yako ya TV, au chochote unachokitumia kunitazama hapa hapa kutokea Chomoza ya Clouds. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napoomba maombi haya, utashangaa kuna nguvu ya Mungu inapita hapo na inaenda kuponya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, naachilia nguvu ya uponyaji hasa katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas ambao Kristo umezaliwa, au umezaliwa na uwezo wa kifalme mabegani mwako Baba, maana wewe ambaye umetoka katika ukoo wa Daudi, ulikuja katika ukombozi na kutoa. Wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi Baba, maana umesema mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kuokoa. Mungu, naachilia nguvu ya uponyaji, nanyosha mkono Baba, acha ukaponya huyo mgonjwa aliyelala kitandani, kama ulivyosema utawaponya wagonjwa waliolala kitandani. Baba, ukamponya huyo mama, ukamponya huyo kaka katika jina la Yesu, ukamponya huyo baba aliyekata tamaa, ukaponya hivyo vidonda ambavyo haviponyeki, ukaponya hiyo pressure, ukaponya hiyo sukari, huyo anaye bleed kwa muda mrefu, na achilia uponyaji, hiyo damu ikatike leo. Kuna mtu namuona kwenye ulimwengu wa roho ana bleed damu, ana bleed sasa ni mwezi mzima sasa, una bleed non stop bleeding, spirit of bleeding out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Kuna mtu umekata tamaa, unatamani kujiua kwa sababu unadaiwa. Naona madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Naachilia nguvu ya msamaha. Naachilia Mungu akupe nafasi na afungue milango yako upate kulipa hayo madeni. Kujiua ni dhambi. Naachilia roho ya msamaha. Naachilia nguvu ya Mungu ikang'oa hiyo roho ya mauti inayoingia ndani yake. Na ng'oa hiyo roho ya mauti, na ng'oa hiyo roho ya mauti. Una familia mlikuwa kwenye mafarakano makubwa mpaka mnaitana uchawi. Hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Na achilia roho ya mafarakano iliyokuwa ndani yenu, na ing'oa hiyo roho ya mafarakano. Na achilia roho ya amani, na achilia roho ya amani, na achilia roho ya upatanisho, maana Yesu Kristo ni mpatanisho na ni mfalme wa amani. Na achilia amani kwenye familia yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri kabisa. Asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Anza kuchukua hatua ya imani. Mungu anakuponya tayari, ameshafungua maisha yako. Ulikuwa huwezi tembea, jaribu kusimama, tembea. Ulikuwa una maumivu makubwa kwenye moyo, kwenye mwili wako, anza kujisikizia, jinyoshe. Ulikuwa huwezi kujikunja, huwezi kuinama, inama, inua miguu yako tayari, chukua hatua ya imani. Nikwambia mshukuru Mungu kwa imani, ni ya uhakika wa mambo yasiyoonekana, bayana ya mambo yanayoonekana. Chukua hatua ya imani. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya huyo mama anayeanza kuchukua hatua ya imani, huyo baba, huyo kaka, huyo kijana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyo ambaye damu imekatika saa hii. Kumbuka kuja kushuhudia. Hata wale wakoma 10 walivyoponywa, Yesu akamwambia nenda mkajionyeshe, alafu akamwambia mje mshuhudie. Akaja mmoja akamwambia umekuwa umetakasika na umeokoka. Kwa hiyo njoo ushuhudie, alafu utaona matendo makuu ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema. Kumbuka kuwahi ibadani, na leo tuna ibada saa 3:30 mpaka saa 8 kamili. Kwa hiyo njoo ibadani tujumuike pamoja. Mungu akubariki sana. Amen.
Asante. Baada ya kumsikiliza SS Rolinga pamoja nami siku ya leo, pata burudani alafu tutamsikiliza mtumishi wa Mungu Olivia mahali hapa. God bless you. Endelea.